Jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Tanzania yetu, hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Tanzania yetu, hakuna matata. Mlima Kilimanjaro, hakuna matata. Serengeti yetu, hakuna matata. Mikumi yetu, hakuna matata. Zanzibari yetu, hakuna matata. Imperial yetu, hakuna matata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Leo na video nyingine mpya baada ya maandamano, vijana ambao wamejitokeza wakiwa wanaimba nyimbo za kusema Tanzania hakuna matata, Tanzania ni amani, rudini, kwa sababu wanaongea na watalii, kwa sababu sasa hivi kulikuwa na uoga fulani mpaka watalii walikuwa wanaogopa kurudi, kwa sababu kila watalii kila akisikiliza wanasikia bwana, kuna maandamano, kuna hiki, kuna hiki. Nakumbuka hata embassy ya Marekani ilikuwa imetangaza ikiwa inaambia wale watu wake wenye pasipoti za Marekani kuwa msijitokeze nje siku ya tarehe 9 Disemba, alikuwa anawazuia watu wake kutoka. Lakini cha ajabu kulikuwa vijana walikuwa wanatangaza, walikuwa wanasema bwana, maandamano yetu sisi hayana kikomo, yatakuwa yataendelea. Lakini tunashukuru leo ni siku ya pili, kila kitu kimerudi shwari, watu wanaenda makazini kwao, wanafanya biashara zao kama kawaida. Ile vurugu ya vuta nikuvute imetulia. Tunaiombea nchi yetu, Mungu aifanye iwe hivi tu, mvuta nikuvute zidi kushuka, watu waanze kwenda na kazi zao kama kawaida, kama walivyokuwa wanavyofanya zamani, kwa sababu unajua Watanzania wengi ni mlo, chochote atakachopata ni cha hiyo hiyo siku, hawana ile akiba ya kesho, lakini sijui ni stock sijui nini, hawana, kwa sababu maisha yenyewe ni ya kupata leo leo, unatumia leo, kesho tena unatoka, utakachopata kesho tena unakula hiyo hiyo siku. So hawana ile akiba ya kusema bwana wana hela kwenye mabenki, wanaweza kanunua vitu wakaweka kwenye stock, kwenye mafriji nini, wakatumia mwezi mzima. Bado huo uwezo hatujafika, bado Afrika na tuseme Tanzania ni nchi ya kimaskini, bado hatujafika katika wenzetu walipofikia. Licha kuna watu wana mabilioni na mabilioni kwenye akaunti zao, wanaweza kala hata miaka na miaka wasitoke ndani, lakini wengi wao 99% ni watu ambao wanajitafutia kibarua cha kila siku. Asipotoka hata kula, akitoka ndipo atakula. So haya maandamano ya siku mbili watu walikuwa wana wasiwasi sana. Yale ya tarehe 29 Oktoba yaliwatesa watu wengi mpaka watu wakaona bana, hapa tunapoelekea tunaenda kufa. Ndio maana watu wengi wakajitokeza nje, wengine wao wakafa kwa sababu ya kwenda kutafuta chakula. Lakini haya tarehe 9 yameenda vizuri, kwa maana hakujakuwa na maandamano. Polisi walidhibiti kila upande na kila uchochoro ili watu wasijitokeze na kuja kufanya vurugu. Siku zimerudi kama kawaida sasa hivi. Leo ni tarehe 10, kila mtu amerudi kwenye kazi zake kama kawaida, wanakimbizana na maisha yao. Ndiyo maisha ya Watanzania. Sisi Watanzania tuko na maisha ya chini sana. Usipotoka leo usiku watoto hatakula. So mama na baba mpaka watoke asubuhi, jioni wakirudi ndipo familia inakuwa inarudi tena kwenda kuwasha jiko. Lakini kama hujatoka, ina maana ile jiko siku hiyo siku nzima itakuwa lipo hivyo hivyo, na kesho tena litakuwa hivyo mpaka utoke. Sasa ni maisha ambayo tunateseka sana. So tunashukuru hakujatokea maandamano, hakujakuwa chochote. Ndio maana hao vijana sasa hivi wako hapo airport, ni vijana wa form 1, form 2, form 3 wakiwa wanapelekwa nchi za nje kama Marekani kwenda kujisomea masomo zaidi. Lakini walivyokuwa wanatoka pale airport ndipo walikuwa wanaimba nyimbo za taifa, walikuwa wanaimba nyimbo za kudai kwamba Tanzania ni nchi za amani.
Kwa majina naitwa Kamila Edwin Kawakoa, ni mwanafunzi wa form 1 kwenye shule ya Imperial. Tunaenda kutalii katika nchi za Marekani ambao ni Washington na New York. Katika safari hii tunaenda kujifunza mambo mbalimbali ya kimasomo, kwa tunaamini kuwa masomo pia ni kujifunza nje ya darasani na ambao unaweza kupata elimu zaidi. Asante.
Kwa majina naitwa Nathaniel Manase Mbaga. Ndio. Kutoka katika shule ya Imperial Secondary Tanzania. Ambacho nitaletea wanafunzi wenzangu walioacha huku kutoka katika utalii wa Marekani. Nitaletea mambo ya kihistoria tuweze kujifunza kwenye safari na maendeleo mbalimbali ambayo tumeweza kuyaona ambayo tutaleta katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo mafunzo ambayo tutapata kwa itasaidia kwa hali ya juu kuendeleza.
Tanzania yetu.
Rudi sijui nini. Ya ni nyimbo za kuhamasisha by the way, na inatakiwa hivyo, kila mtu aanze kufanya mambo kama hayo ili watu tena waanze kurudi kwenye kazi zao kama kawaida, kwa sababu sasa hivi kila mtu anauoga. Mimi nakumbuka kuna watu wengi tunafanya kazi nao walikuwa na mipango ya kuja pande za huko, lakini wanakwambia bana, tunaogopa kwenda Tanzania kwa sababu ya hii tafrani ya vuta ni kuvute kati ya serikali na wananchi. So walikuwa wanaogopa, lakini sasa hivi wakishaanza kuona hivyo, ndo hapo tena watalii wataanza kurudi, na vijana wengi, kuna wengi katika 60% ni watu wanaotumia njia za kula kwa watalii, wengi wao wanatumia social media. Sasa hayo yote mambo yakikorogeka korogeka, vijana watateseka sana. Ndio maana Watanzania sasa hivi wameonyesha amani ya nguvu sana kwa kurudi pamoja, kwa kukataa labda kusema bana, tusitoke nje, tusifanye vurugu, tusifanye chochote, ili tuwe tunaishi maisha yetu kama yale zamani. Lakini tunashukuru sana kwa serikali yetu nao kwa kujali wananchi wake, pia na polisi kulinda usalama wa wananchi pande zote mbili, yani kulinda huku kwenye mali zao na kuwalinda wao wenyewe, na ni jambo nzuri sana linalotakikana, kwa sababu unaweza ukaanza vurugu afu watu wengine wakafaidika humo ndani. Huwezi jua sasa adui ni nani, na wakati inawezekana mkapiga mahesabu mkiwa mnasema ni sisi wenyewe, kumbe kuna mtu amefaidika kati yenu. Lakini tunashukuru hayo yote yamedhibitiwa, mambo yameenda shwari kama kawaida, maisha yamerudi kama kawaida. Leo Kariakoo imejaa kama kawaida, sio kama jana. Kariakoo ilikuwa hamna mtu, hamna mtu yoyote, yani ilikuwa hata ndege ilikuwa hawaruki, lakini sasa hivi maisha yamerudi kama kawaida. Nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye account yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys, bye bye.